Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali inaendelea kukusanya uzoefu kutoka kwa nchi zingine kuhusu matumizi ya bima ya afya kwa wote ili itakapopitishwa na kuanza kutumika isiwe na maumivu kwa watumiaji. Waziri Ummy amesema hayo wakati akitoa taarifa kuhusu mpango wa serikali wa kuendeleza watumishi wa sekta ya afya katika fani za ubingwa na ubingwa bobezi nchini, ambapo amesema mpaka sasa kuna timu ya wabunge imekwenda nchi za Ghana na Rwanda kwa ajili ya kuchukua uzoefu na kuja na mapendekezo.
Ili wananchi wanufaike na mambo haya tunayoyafanya, uwekezaji wa vifaa tiba, wataalam, bima ya afya ndiyo suluhisho la Watanzania kupata huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Nitoe mfano mmoja tu. Nadhani mlisikia kwamba inapendekezwa kaya moja ichangie shilingi 340,000, si ndio? Kaya moja ya watu 6. Kaya moja itakuwa na watu 6. Chukua kaya 100, watakuwa wamechangia shilingi ngapi? Milioni kama 34, si ndio? Milioni 34. Kwa hiyo kuna watu 600 wamechangia shilingi milioni 34. Katika hawa watu 600, mtu mmoja tu apate ugonjwa chronic kidney disease, ugonjwa kwa Kiswahili wa figo, ambaye anatakiwa kufanyiwa dialysis. Sawa? Yaani si watu 600, angalieni kama 340,000 ni kubwa ndugu wanahabari. Nitafanya mkutano muone kama 340,000 inayopendekezwa ni kubwa. Sitaki kuisema sasa hivi kwa sababu bado, lakini mfano mdogo tu. Watu 600 wamechangia milioni 34. Katika 600 mmoja tu apate tatizo la figo. Kwa ajili ya dialysis kusafisha damu ni 180,000. Daktari anakuambia ufanye mara 3 kwa wiki. Ni 540,000. Mara 4 kwa mwezi ni 2,100,000. Mungu amejalia hujapata, umepata mtu wa kudonate. Kwa hiyo ina maana hutafanya dialysis. Lakini umekosa mtu wa kukupa figo yake, utafanya kwa mwaka miezi 12 ni 25,900,000. Mtu mmoja. Hawa watu 600 wamechangia shilingi ngapi? Milioni 34. Mmoja kati yao apate tatizo la figo anatumia milioni 26. Hawajaumwa malaria, hawajapata changamoto ya moyo, hawajapata changamoto ya kuhara, hawajapata changamoto ya meno. Kwa hiyo ndio maana tunaposema bima ya afya kwa wote, tunafungamanisha na baadhi ya huduma. Lengo letu tuwapate wazima na wasio wazima. Maana ya bima ni kuchangiana. Nyenye mmeona kabisa watu 600 hawa wamechangiana, lakini bado tumechukua scenario ndogo tu hii ya mtu mmoja. 600 aumwe mmoja tu wanatumia milioni 26. Anaachia wenzie milioni ngapi?
Kibubu kitaisha.
Asante. Mmeiona ndugu wanahabari, ndio maana nimesema mtafanya mkutano maalum tuzungumze bima ya afya kwa wote, kwa nini bima ya afya ni muhimu. Tutatoa hiyo mifano scenario. Sawa? Hapo nimechukua tu kinachopendekezwa 340,000, lakini bado maamuzi hayajafanyika. Timu ya wabunge sasa hivi imekwenda Ghana na Rwanda kwa ajili ya kuchukua uzoefu zaidi. Wakirudi na timu ya wataalamu wangu tutakuja kusema kipi kinapendekezwa. Kwa hiyo kubwa mimi ni waombe wanahabari kupitia kwenu, bima ya afya kwa maskini ndiyo suluhisho la kumwezesha kupata huduma ya matibabu. Tunawekeza hapa madaktari bingwa, hela huna. Tunaenda kuchangizana, unaenda kuuza baskeli, unauza pikipiki, unauza shamba, unauza nyumba, lakini kama mnachangiana maana yake tutakwenda vizuri. Sasa hili la bima nimechomekea tu, lakini kubwa ni hili la seti ya kusomesha wataalam katika ubingwa na ubingwa bobezi katika utaratibu wa seti, ambapo sisi kama Wizara ya Afya kwa kweli tumeona tunao wajibu wa kumwenzi Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha. Kwa hiyo tumeamua kabisa kuuita kwamba ni mpango wa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuongeza wataalam bingwa na bobezi wa afya nchini, au kwa Kiingereza Samia Health Super Specialization Program.